Yeah man, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya subscribe, alafu utakuwa umeitisha kinomanoma. Ya leo ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, siku ya Alhamisi. Ya leo kitu ambacho basi kimeweza kutokea au kimeweza kuhappen kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo breaking news, ametuambia kuwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefariki dunia. Makamu Rais Samia Suluhu ametangaza taarifa za kifo hicho. Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Basi siku hii ya leo bwana, kitu ambacho basi kimeweza basi kushangaza watu wengi ni mara baada ya Magufuli kupoteza maisha. Amefanya mengi sana hapa Tanzania na of course tutamkumbuka kwa mengi. RIP Magufuli kwa sababu ni shupavu kwa kweli, ni shupavu wa Tanzania, amesaidia Tanzania katika mambo mengi sana, hata kwenye mambo ya uchumi ya siku ya leo makamu wa rais Samia Suluhu amesema kuwa kutakuwepo na maombolezo ya siku 14, siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Makamu wa rais Samia Suluhu ameyasema hayo siku leo. Ukienda basi pale kwenye ukurasa wa Instagram kwa taarifa zaidi, kwenye ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo utaweza kuona update zote ambazo basi zimeweza kuropishwa kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo zaidi ya miaka 10, lakini tarehe 6 Machi 2021 alienda kwenye hospitali ya Jakaya Kikwete na akarudishwa tarehe 7 na alikuwa anaendelea vizuri kabisa na aliendelea na majukumu yake, lakini Machi 14 alijisikia vibaya sana na akarudi hospitali ya Mzena ambapo basi tunaambiwa kuwa aliendelea na matibabu basi hadi mauti yakamkuta rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli. Nchi yetu basi itapitia kipindi kigumu sana na kutakuwepo na maombolezo ya siku 14. Ya of course hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kutolewa na makamu wa rais Samia Suluhu, na amesema mazishi basi bado hayajatangazwa na watakwenda kusema ni lini basi mazishi yatakwenda kufanywa. Tusubiri tuone ni lini ambapo rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye ameiaga dunia siku ya leo, tusubiri basi mazishi yake mpaka tutapoambiwa ni lini atazikwa. Mimi naitwa Lily Brown, naitwa Lily Brown, napatikana kwenye Instagram at Lily Brown Official kupitia nambari 06 20 57 84 94. Tuma ujumbe mfupi, uandike neno lolote kuhusiana na kifo cha rais wetu John Pombe Magufuli. Andika neno lolote ambalo umefurahishwa nalo, neno ambalo basi la kutia moyo familia ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania.
Mi sina la ziada, see you next time, bye bye.